Basi tunasonga mbele katika sehemu ya 75. Mastermind habari ya mjini inazidi kusogea mbele zaidi 75. Lakini pia tupo sambamba na Lababa Boy Studio. Jamaa anazidi kuwakilisha vema kwa huduma bomba zaidi za movie quality kabisa bila shida, flash disk, memory card na huduma nyingine nyingi zaidi kutoka kwa ujamaa wanamuita La Baba Boy. Ndani ya pale Moshi anazidi kuwakilisha vema sana. Yes. Kwa huduma bomba na za uhakika pia usisite kumtembelea ujamaa. Remote control deki za aina zote pia jamaa anajaza na kuuza gesi za aina zote kwa bei sawa na bure katika punguzo la bei. Mtembelee mapema ili ujipatie huduma bomba na za uhakika pia. Huduma Tigo Pesa, M-Pesa, huduma ya Luku pia zinapatikana pale. Lakini pia anaweka window kwenye PC na kwenye laptop kwa bei sawa na bure. Pia anakodisha vyombo vya muziki pamoja na MC kwa bei poa kabisa. Movie za Kichina, Kihindi, Kikorea, Kizungu, Kifilipino, Kijapani, Kinigeria na baadhi ya mataifa mbalimbali yanayofanya vizuri ndani ya Bongo. Nafikiri utakuwa ukizipata pale kwa mzee mzima bwana La Baba Boy Studio. Hem, tusonge mbele bwana katika sehemu ya 75 katika picha wanaita Mastermind na Make DJ mitamboni in the 1 and 2. Yes, ni dude la maana sana linazidi kusogea mbele. Tuna Lugi the Great Entertainment, jamaa anapatikana ndani ya pale Mwanza kwa huduma bomba zaidi. Mtembelee ujamaa ili ujipatie vilivyo bora na vya uhakika pia, kila siku ya Jumatatu na siku zingine za kawaida kabisa katika juma. Tutembelee mapema upate burudani. Yes, ni picha Reta by Revenge. Kumbuke nazidi kusonga mbele zaidi. Basi tunaanzia hapa 75. Wakati huo sasa wameshakwisha kutoka kule katika pango lile. Nafikiri tunaendelea pale pale tulipoweza kuishia katika sehemu iliyopita. Kulingana na matatizo ya umeme, nafikiri tunaunganishia hapa. Basi baada ya kupokea taarifa kuhusiana na Chenchao tayari ameshakwisha kupoteza maisha, safari ilianza na walikuwa wanahitaji kuweza kurudi moja kwa moja kuweza kurejea kule mjini kwa ajili ya mambo mengine mengine, kwa sababu hawakufanikiwa kuweza kumuondosha Mjapani bado. Basi walifika hapa, walikuwa wanahitaji kuweza kupumzika. Baada ya bibie alikaa pembeni kidogo na mzee mzima bwana Chenze Tai alimfuata. Ni mtu na mpenzi wake wa zamani.
再见面吗？
Kabla ni muda mrefu kwa hajaonana, vipi?
一定会的。
Kabla poa.
什么时候？
Hujanimisi?
也许一年，更久。
Anasema of course nimekumisi.
让我相信，
Na ni muda mrefu sana nilikuwa natamani kukutana na wewe. Hatimaye leo nimekutana na wewe.
那一天不会。
Kamba sidhani kama ni kweli. Sidhani.
你多保重。
Kwa nini?
你也是。
Kwa sababu sioni kama vile umenimisi. Wakati bibie ana Owen Long yupo pembeni anatazama tu. Baridi kweli kweli uko porini.
以前是我错怪你了。
Anasema light ungelikuwa umenimisi, ungelinitafuta. Ungenitafuta.
安娜一直很，
Nafikiri kwa sababu ana yupo.
你一定要好好对她。
Ndio sababu umenisahau kabisa. Kwambia sio kweli. Sio kweli.
说什么？
Kwa sababu gani? Wakati kitu kinaonekana kabisa 100%.
姐姐全
Mimi nafikiri kwa sasa mimi sio mwanamke tena ambaye ningeliweza kukusumbua kichwa chako.
生。
Kwani tayari umeshakwisha kupata mwanamke umpendaye. Anakupenda, unampenda, unamjali.
共同的信仰，
Akamwambia sio kweli. Ana ni kama best friend wangu, ni rafiki yangu.
钢刺这个名字很，
Basi hamna shida, kama ni rafiki yako hakuna shida.
我还是
Mimi nilikuwa nataka nikwambie tu kwa sababu tumefika hapa.
能够更一些。
Ilikuwa ni muda mzuri wa kukuaga, kwa maana mimi nitarudi kule mjini kwa ajili ya kuweza kwenda kupambana na kuendelea na kazi zaidi.
跟别人。安娜虽然性子急了点儿，
Nafikiri Ana ni mwanamke anayekupenda.
的姑娘，
Tokea siku ya kwanza nakutana naye, niliona kila dalili ya kwamba Ana anakupenda na anakujali sana.
你早日内
Kwa hiyo mimi ningelikushauri ungeliendelea na Ana, usahau habari yangu.
保重。
Hakuwa na jambo lingine, alimjibu sawa, kwa sababu binti mwenyewe ameridhia na binti mwenyewe katoa baraka zote, basi hakuna tabu.
Bibi alimuaga mzee mzima Bwana Chenze Tai, na kwa sasa anaanza safari arejee kule katika kambi ya Mjapani kwa sababu anajulikana yeye ni mfanyakazi wa kule, na endapo atakosekana kwa muda mrefu basi itaonekana kwa namna moja nyingine ameweza kuwasaliti. Aliondoka na mzee mzima yule Bwana Taylorman, yule mshonaji. Wanaianza safari ya kurudi town. Wakati wa Chenze Tai, ana Shu ya Juna pamoja na mzee mzima Bwana Jianju nao wanaianza safari, wanarejea mjini. Watakutana kina Dongli na wengine watarejea kule mjini. Sasa turudi katika upande wa pili kwa Kamanda Feng. Kumbuka kuna lile vazi ambalo alimvua yule jamaa, ambalo lilikuwa lina ile pesa, ile sarafu, ile shilingi ambayo mzee mzima alikuwa akiipigania na kuwataka kina Dongli waisimamishe ili Wachina wapate uhuru wao.
中佐，
Hiyo kupata uhuru ni moja kati ya kupata na pesa kutumia, muwe na vitu vyenu, rasilimali za kipekee na vitu kama hivyo.
兵已经回来了，
Basi alikuwa akikagua lile shati.
哪个方向？
Anasema inaonekana kuna hii alama hii, sijajua ni alama gani.
没有人。
Mzee alikuwa analichunguza lile shati kuthibitisha ile alama.
那是你们观察不够仔细。
Na kuuliza swali alafu najibu kitu cha ajabu ajabu. Hem, kamata hiyo shati hapo. Hebu angalia hiyo alama hapo ni ya nini?
这个好像是一枚钱币留下的痕迹。
Inaonekana ni alama ya sarafu mheshimiwa.
我们在现场没有发现，但这上
Sasa nataka kujua hiyo alama ya sarafu ina maana gani?
面，
Jamaa akachukua akaikagua vizuri kabisa. Yes. Kama vile alikuwa akiona ile tukio jinsi ile sarafu ilivyodondoka pale na kuweza kubanduliwa.
那这么说，
Anasema inaonekana ni sarafu.
路上
Lakini sasa sijajua hii sarafu ina maana gani
掏出了这枚钱币，
na ni kwa nini imepatikana katika shati la huyu jamaa.
血迹印的上影响，
Anasema kuna mawili. Siku zote nchi inapotafuta uhuru ni lazima itengeneze pesa kwa ajili ya kujitegemea kiuchumi.
查诸位交了，
Nafikiri sasa hawa watu wameshaanza kupata akili namna gani ya kuweza kutengeneza pesa kwa ajili ya kujitegemea kiuchumi.
你的
Sasa hii inaonekana kabisa ni sarafu, tena sarafu inaonyesha malejendari saba, mashujaa saba waliopambania uhuru wa China.
痕迹，
Sasa nataka kujua hawa mashujaa ni wapi wanapopatikana na
你按照上面的图标，
wana lengo gani hasa.
拜托。
Umenisikia?
明白。
Anasema sawa mheshimiwa, usijali. Kampatia kazi ugeneral kuhakikisha kwamba anafuatilia ile swala kwa ukaribu zaidi ili aweze kubainisha hii sarafu ina maana gani na hawa watu ambao wanaitumia sarafu wanapatikana wapi na wana lengo gani hasa. Kamanda wanamuita Kamanda Feng alishakwisha kutoa hiyo habari. Sasa turudi katika upande wa pili kwa Bibi Wenlong, kipenda muite Ana. Bibi alikuwa ameketi hapa na huzuni kubwa, kapitiwa pitiwa na kausingizi, maskini ya Mungu. Wamekaa wamekoka moto katikati ya pori, wana mawazo kwa mzee mzima Bwana Shuknia, lakini pia mzee mzima Bwana Chenze Tai, binti Su ya Juna pamoja na bibi Wenlong walikuwa wameketi hapa wana mawazo kinyama nyama. Kuondokewa na best yao kipenzi ni hatari. Jamaa anakumbuka mzee mzima Bwana Chenze Tai jinsi alivyokuwa akipendana na ujamaa, jinsi ujamaa alivyokuwa akijitoa mzee mzima Bwana Chenchao, akili na mbinu mbadala ambazo alikuwa akizitoa. Alikuwa ni mtu mwenye akili kinyama nyama, na muda mwingi ndiye alikuwa akiweza kusaidia kwa namna moja au nyingine katika harakati za kushinda vita, kwa sababu alikuwa ni bonge la mpelelezi. Lakini pia isitoshe alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa akitegemewa sana katika utegaji wa mabomu na uteguaji pia. Sasa hivi ndio hivyo, ameshakwisha kutangulia mbele ya haki. Jamaa alikuwa amejibanza sehemu, anakumbuka analia tu. Ni beti yake wa muda mrefu tokea mwanzo wa mission. Alikuwaga muuza matunda, lakini mpaka leo alikuja kuwa muhimili mkubwa sana katika kikosi hichi cha kutafuta uhuru. Jamaa alikuwa anapiga maji namna hiyo mzee. Alipokumbuka ili swala lilimpeleka pabaya kinyama.
安心去吧，
Anasema nitakukumbuka sana Chenchao, nitakukumbuka sana.
哥会带着你的使命。
Ulikuwa muhimili mkubwa sana kwetu. Yaani ameondokewa na muhimili mkubwa kinyama, mwanajeshi ambaye alikuwa na sifa zote.
Watoto walikuwa wakikumbuka ukaribu na Chenchao, basi wote wanajikuta wanalia tu. Basi turudi katika upande wa pili kwa mzee mzima, mzee wa kiberiti, wanamuita Kamanda Tagoni. Kama desturi yake huwaga ndivyo anavyofanya. Sasa wakati yupo hapa, mlango unafunguliwa na kuna mtu anaonekana kuweza kuingia. Jamaa kakaa zake ndani, ana mawazo chungu mtele. Alitembelewa na huyu jamaa. Huyu ni General, wanamuita General Kwangli, wanamuita Kwangli,
此事的根本原因在于，
kipenda muite General Kwang, ambaye nafikiri tayari umeshakwisha kuona kila kitu, nini ambacho kinaendelea, ugumu wa mission na vitu kama wanasema ni kweli.
你还要好，
Ili jambo limekuwa gumu sana na sijui hawa watu wanatumia akili gani. Anasema ndivyo walivyo kuanzia mwanzo mpaka sasa, tumeshindwa kuwadhibiti kabisa.
你必须退去，回到
Sasa lakini nini kinachowanyima au nini kinachowakosesha kuwakamata watu? Anasema mheshimiwa, watu wana akili, wana akili kuwazidi nyinyi.
将军到不刚刺
Nyinyi mmesoma ujenero kabisa na mnajua nini maana ya kuweza kukamata adui, mpaka leo mmeshindwa. Anasema mheshimiwa,
刚刺刚刚杀了他最心爱的女人，
haiwezekani mkaniambia kitu kama hicho.
的
Ni kitu ambacho hakipo na hakiwezekani.
一定会去努力的完成此。
Ingelitakiwa muweze kuwakamata mapema.
可是
不要可是了，将军此次让我前来，
Itakuwa ni jambo la kustaajabisha
将军有没有想好？将军会派一个
na jambo la kuogopeka kama mtashindwa kuweza kuwakamata watu.
去完。你要失误者为
Eti huu ni uzembe au si uzembe?
什么任务？
Kasema inaonekana ni uzembe. Sasa kama ni uzembe, kwani msifanye jambo kwa ajili ya kuweza kutoa uzembe ambao mnauonyesha kila siku?
居住的金融专
Mimi sitoendelea kuvumilia kuona hivi hivi kila siku mnatumia rasilimali, mnaharibu mali na hakuna tokeo lolote ambalo ni chanya.
家，岁的将军替他
这算是什么重要任务？
小犬
Ambia cool down, cool down, cool down. Jamaa amekasirika.
是其
Unajua kazi imeshakwisha kuwa ni ngumu. Watu walikuwa wanajua ni kazi rahisi.
自有他
Kukamata hichi kikundi walikuwa wakijua ni kazi rahisi, lakini ni bonge la mission. Hawa jamaa wana akili ndo shida. Kuna kitu ambacho alikuja kumnongoneza. Jero Tagoni kanongonezo, mzee katoa jicho.
Go！
Na uhakika akamwambia subiri. Acha kwanza.
非常的重要，将军多年来的心血，
Usiwe na pupa. Kwa maana nakuhakikishia ukiweza kukamilisha hilo jambo 100% hawa wote utawakamata na mwisho utakabidhiwa cheo ambacho kwa muda mrefu ulikuwa unakitafuta.
比抓
Akamwambia sawa, hamna shida, nitalifanyia kazi.
好。
Shukrani. Atalifanyia kazi. Sijajua ni jambo gani hilo na ni siri gani aliyoweza kuelezwa. Jero Tagoni mzee wa kiberiti anawashaga njiti moja, anaitazama namna hiyo. Yes, akili mingi ujamaa. Basi katika lango kuu la kuingilia ndani ya Shanghai, mji mkubwa kabisa wa kibiashara, wanapaita Capital City. Mzee mzima ndo alikuwa akitia timu katika eneo hili. Janju akiwa sambamba na mzee mzima wanamuita Chenze Tai, binti Shuya Juna pamoja na bibia Wenlong, ukipenda muite Ana.
要不然，
Basi anasema nafikiri tayari tumeshakwisha kufika mjini.
那大哥说过，地方出去交。
Kikubwa tu tunapoingia hapa mjini anahitajika kuweza kuwa na umakini wa hali ya juu, kwa sababu ulinzi umeimarishwa kila sehemu na askari wa hapa wanajua mgeni ni nani na mwenyeji ni nani.
路上痕迹，
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuingia kijanja.
从这里
Kikubwa ni kuwa makini.
走。
Twendeni. Basi wanazama ndani namna hiyo katika lango kuu, wanaingia katika mji wa biashara. Huko ndiko kuliko na mambo mengine mengine zaidi. Sasa jamaa alikuwa akitazama picha ya binti Ese, mwanamke ambaye alikuwa anampenda na kumjali kuliko chochote.
说，
Kwa sasa tayari ameshakwisha kupoteza maisha.
专用的筹码币，
Ambaye mheshimiwa, nimejaribu kutafuta tafuta lakini mpaka sasa hajapata uthibitisho wowote.
这个帆船图片。
Ila tumekutana na chata nyingine katika tishu hii. Inaonekana ni the same.
既然是这个人，林子之
Kwa hiyo ni alama ambayo Kwa namna moja au nyingine imekuwa ikitumika kila sehemu. Kwambia kikubwa mimi sitaki kujua alama inatumika wapi, lakini nataka kujua kama naweza nikajua ni wapi alama hii ilipoanzia. Yeye anataka chimbuko la alama. Kitazama kweli ni alama hiyo ya sarafu. Sema wapuuzi hao,
你的血不会白，
nitawakamata tu, nitawapata kwa namna yoyote ile, nitawatafuta.
一定会替你报仇。
Basi wakati huo ndo anaingia mjini Bablai.
这里黑，当心。
Walirudi moja kwa moja katika nyumba ile ambayo ndio nyumba ambayo alikuwa akiweza kuishi. Kafungua mlango, wanazama ndani. Jianju, Chenze Tai, Wenlong pamoja na bibi Shu ya Jun
这个地方是临时租的，至少比就是环境。
wanaingia ndani namna hiyo. Hapa ndipo ambapo kwa sasa watapata nafasi ya kuweza kuishi na kufanya mambo mengine zaidi, kuona ni jinsi gani ya kuweza kuplani na kuweza kutengeneza njia mbadala ya kuweza kuondosha taifa hili bandidu kabisa katika nchi yao.
做饭呢？刀子，先别擦了，休息一会儿。
咱们算是找到歇脚的地儿了。你们说，大壮、小庄他们在干嘛呢？
人应该没事，老魏跟着呢。我就有点担心信物。
我也担心啊，我担心他们压根儿不知道那枚币就是信物，有什么用？
孙海同志死前相托，他们应该知道那个东西的重要性吧？
刀子说的对，我相信。
Alisema nafikiri tunaweza tukakaa kwa sasa hapa na kusubiri, nafikiri wengine wote watakuja.
怎么说？这奉天城这么大，
Nafikiri kwa sasa tunataka tuweze kutulia kwanza kidogo.
哎，是，他们三个
Kaambia sawa, hamna shida, hatutakuwa na haraka tena. Tusome kwanza mazingira tuweze kuyajua zaidi, na baada ya hapo nafikiri mambo mengine zaidi yatafuata.
吃什么？
Sasa turudi katika upande wa pili. Kumbe mzee mzima bwana Dongli pamoja na Zabu wameshakwisha kutia timu. Sasa wamekuja katika mgahawa mmoja, wanatazama watu jinsi wanavyokula. Hakuna chochote chakula mzee. Kamfuata mzee mzima bwana Jianju.
包子瞅进肚子里啊！
不是，咱不是没钱吗？
Mimi sasa jamangu mpaka sasa sijala eti. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ni ujala hili? Eh? Nikakununulia chakula?
咱得想办法挣钱，
Dongli ninunulie basi msosi aise.
不然文龙
Nasikia njaa kinyama chali yangu.
饿死。
Maana hata ujamaa hata haeleweki. Mimi natoa wapi hela sasa? Unaona mimi mwenyewe sijala alafu naniomba tena hela. Ala.
你这个
Mlione jinsi lilivyo.
就你呢，
Yaani wote ni wachoyo tu.
这随随便便转移，
Wachoyo tu. Mnafikiri mimi nitakufa na njaa sasa, si ndio?
我随便支一个摊变变戏法，那
Maana tusaidiane, tutafute namna ya kula.
这奉天城
Kwamba bwana mimi sisikii njaa. Kwa hiyo naomba mnitolee mapepo yenu hapa.
出什么马？
Au masuala chakula chakula mimi sitaki kusikia.
都观察过了，
Lakini jamaa yangu sasa kama usikii njaa si bora tutafute si msosi chali yangu.
定没问题。
Eh? Eti.
行，走吧。
Sawa. Haya twendeni. Naangalia jinsi watu wanavyopiga msosi. Maskini ya Mungu. Da. Sasa mzee mzima akaingia kwenye kazi, anapiga kazi, anabeba mizigo ya watu, anapatoa pesa kwa ajili ya msosi.
我去，
Hey, jamani kijana nimefika nyumbani ndo hapa.
啥不好？
Karibu. Jamaa anapiga mission hizi kwa sasa, mzee anabeba mizigo, analipwa kapesa kadogo basi kinamsaidia zaidi. Kwa mazingira fulani. Hongera sana kijana, una nguvu. Njoo nikufute basi jasho. Akamwambia
你就我告诉你，
hapana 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 hapana. Usinishike. Nakutaka kufuta jasho. Kaona mama vipi huyu? Nataka kuja kumletea mambo picha picha.
没给我钱。
Mimi mwanamke vipi huyu? Basi wakati ule jamaa naye anapiga huku mishe. Wanabeba mizigo wanapeleka katika nyumba za watu, wanapata kapesa kadogo. Inajikimu kimaisha, wanapata pesa na vitu kama hivyo. Kaleta.
啊，给你的。
Ambia mimi nafikiri utapata hiyo.
啥玩意儿？
Hii nini tena hii? Kafungua.
行，
Okay.
工钱。
不是我，我要我的。
Sasa lakini mbona umenipa hii si pesa tulikuwa tumekubaliana?
多少钱嘛？
Anasema hamna, hata hiyo pia ni malipo.
给你的工钱。
Oya oya. We.
行了，从那给他搬。
Hem twende bana. Niache bana, amenirusha hela yangu eti. Sasa jamaa huko amekosa kazi, akaja akakutana na mtoto mmoja anapiga msosi. Aise jamaa wangu unaweza kunimegea kidogo hapo? Eh? Dogo hataki, akatoa shilingi. Sasa huyu jamaa ni Mr Magic Man. Hey! Wow!
哪去了？
Nipe basi chakula kidogo. Hamna. Nipe chakula kidogo basi. Kama vipi nipe pesa. Akamdanganya mtoto akabeba andazi.
好不好？
Eh, si umeona ipo mfukoni kwako?
这个就当你
Sasa hiyo ndio imefanya unipe hii andazi moja, sawa?
就这么决定。
Si ndio? Nasikia njaa kinyama, kamega chakula ya mtoto. Sasa ngapi mtoto asianze kulia? Jamani chakula yangu. Mjinga ameiba chakula ya mtoto eti.
欺负小孩呢？
Eh, ile jamaa likubwa hivi lime. Oya. Chale yangu sasa vipi ese? Haya, chukua chakula yako basi, hamna shida. Lete langu. Mtoto hajataka kuchukua. Oya. Njaa imezidi kifani eh.
不是我，
Ese jamaa wangu nasikia njaa kinyama yani. Nasikia njaa kinyama. Haya twende. Jamaa nasikia njaa kinyama, hajala siku tatu hii. Hajatafuna msosi. Haya. Basi turudi katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Chenze Tai. Chenze Tai yupo huku sambamba na mzee mzima bwana Shuknia. Lakini pia yupo na bibie wanamuita Wenlong Ana sambamba na Shuya Juna. Sasa wameandaa chakula. Lakini katika harakati za kuandaa chakula, sahani moja ilikuwa imeweza kuandaliwa kwa ajili ya Chenchao. Na kumbuka Chenchao kwa sasa hayupo. Ni mtu ambaye alikuwa akiambatana nao muda kila muda. Sasa wote walipokuwa wakitazama ile sahani ambao kwa sasa Chenchao hayupo, ilikuwa ikiwapeleka mbali sana. Wanakumbuka kwamba ndugu yao mmoja walikuwa wakishirikiana nao katika kila jambo, kwa sasa hayupo. Basi wakitazama ile sahani wanajikuta wote wanakuwa katika hali ya huzuni. Wanajikuta wanafadhaika, wanapata stress, wana be stressed. I say. Da, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akipendelea hii hali. Ilikuwa ni hali mbaya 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 mbaya. Ndivyo mambo yalivyo. Sijui watapata vipi furaha na sijui watafanya nini ili kuirejesha furaha. Ndivyo mambo yalivyo mzee. Nikukumbushe hiyo ni sehemu ya 75 katika picha wanaita Mastermind. Make DJ mitamboni wa Homeboys Family Next Level Studio, tunazidi kuwakilisha vema. Basi tusonge mbele katika sehemu inayofuata tukajue mengi zaidi. Mwisho katika sehemu ya 75, 76 hii hapa inakuja mzee.
誓不卸甲。